Basi karibu tuandamane hadi tamati. Naitwa Boni Musambi. Risala za rambirambi zimeendelea kutolewa kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri Simeon Nyachae. Vurumai kwenye mazishi ya babake naibu gavana wa kaunti ya Kisii pia zilishuhudiwa, lakini hayo yalipokuwa yakijiri ni kwamba wengi waliomtaja Nyachae walimtaja kuwa kiongozi aliyekuwa shupavu na kiongozi ambaye alikuwa na msimamo thabiti. Nyachae aliwahi hudumu kama mbunge na vile vile kama waziri katika serikali ya marais watatu.
Our father, that is Honorable Simeon Nyachae, has about an hour and a half ago rested here in Nairobi Hospital after a fairly long illness that he has bravely, bravely borne. The doctors, Dr. Mathenge and his team, who have looked after Mzee for not just these several weeks he has been in hospital, but for the previous occasions that he has also needed medical attention.
This is a very sad day for all of us. I want to ask all my fellow Kenyans and citizens that we remain calm and we will focus and listen to what the family will tell us as they plan the next steps in this journey.
The people of Kisii, for whom he has been a beacon for a very long time. We know how much we've lost as a community, but we would like to assure you that with God, everything is possible.
It's quite a long, it's about a month or so. From Nairobi Hospital, we have done all what we can to enable Mzee. We facilitated everything, the doctors were coming, and we say God is the giver and the one who takes life.